Timotheo wa kwanza 2:1.
Inasema hivi, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Nipe habari. Ehe. Nini? Nini? Asante. Ehe. Wote wanakaribishwa wakati tunaingia na maombi. Kabla mambo yote tunaomba. Baba, tunakushukuru kwa uwepo wako katika hiki kijiji, mji wa Banana. Tunakushukuru kwa sababu wewe ni wa mwanzo na wewe ni wa mwisho. Umefikisha historia kama syllabus mpya. Tumeona masiku yamesonga, matukio yametukia, basi mengine yanaendelea kusukuma. Tunaomba utuwezeshe tuweze kusimama na kujitayarisha, tuweze kujua kwamba tukio hizi ni za watu wako, waweze kujua na kujitayarisha. Umesema watakaposema amani amani, basi wajue mapigo yatakuja na kuanguka duniani hii. Basi tunaomba utuwezeshe, utumiminie Roho wako, na hata tuweze kujua maagizo yako na tuweze kujua jinsi ya kujienenda katika nyumba yako. Tunaomba Baba utuwezeshe kupitia matendo yako makuu, na tuweze kusoma na kukumbuka. Mimina Roho yako na utume malaika wako tuweze kukumbuka maandiko yote ambayo umetutayarisha nazo. Wote ambao wangeweza kufikiria na kujua na kutafakari waweze kufuatilia kupitia malaika wako na hata roho yako. Baba, tunaomba uwepo wako ututangulie. Tunaomba afya ituwezeshe na hata akili zetu itusimamishe na tuweze kusimama katika mwamba ya Yesu Kristo. Tunaomba haya yote kupitia Yesu Kristo. Amina.
Amina.
Asante sana wote katika hiki hapa mahali. Kuna wakati tulihubiri na tukashindwa kuendelea, lakini Mungu amesema kazi iendelee. Uweze kufuatilia na ujue ujumbe katika maandiko na hata katika hali ya asili, jinsi wewe ni jinsi ulioko kama binadamu, wewe uko na akili, uko na akili kuliko wanyama wote, uko na akili kuliko viumbe vyote. Basi ningependa kuanzisha hivi. Kuna watu ambao hawana imani, watu wako na imani ya mapokeo, wanasema hawana imani katika maandiko, lakini Biblia inasema hivi. Sikia kitabu ile ni ya Marko. Marko, Yesu anasema hivi, Marko 7 mstari wake, anzia mstari wa 5 hadi mstari wake ni wa 7.
Inasema hivi, Marko 7 mstari wake ni wa 5.
Nipe habari. Ehe.
Inasema basi wale Mafarisayo na waandishi wakamuuliza, mbona wanafunzi wako hawaendi kwa kuyafuata mapokeo ya wazee, bali hula chakula kwa mikono najisi?
Nini? Ehe. Ndiyo. Ehe. Kwa hivyo hata taifa ya Israeli kulikuwa na mambo ambayo yanaitwa mapokeo, mafundisho ya wazee, mambo ambayo yamefundishwa, umezaliwa ukipata iko pale, lakini kwa maandiko haiko, haionekani. Sasa sio tabia ambayo ni mpya leo, ilikuweko wakati wa Yesu. Sasa leo hii hatutahubiri ujumbe mwingine, ni ujumbe ambao Yesu alihubiri, ujumbe ambao inarudisha matumaini, ujumbe ambao inakukumbusha mwenye alikuumba, yule ambaye alikutuma katika dunia hii uzaliwe na mama yako, mama akakuzaa ukakuwa katika tumbo miezi 9. Basi ni nini ambayo Mungu alikusudia? Mungu anakusudia usishike mapokeo, ushike imani ya mwana wake, ushike imani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hiyo ndio imetuleta hapa ili uweze kujua kumwita Mungu ukiwa na shida, kumtumainia Mungu ukiwa na matarajio, unamtumainia ili aweze kukusimamia katika njia zako zote, katika mawazo yako yote umtumainie. Basi Mafarisayo ni wale ambao hata siku ya leo wanaweka watu kutumainia mambo ya mapokeo. Unaona? Sasa hivi leo kuna majamaa hawaamini Biblia kwa sababu ya mambo kama haya. Watu hapa leo hawaamini Biblia kwa sababu mambo ya mapokeo, mambo ambayo yamekuwa yamepokezwa, inaitwa aje mtumishi, ile mambo ya mapokeo inaitwa commandments of men, si ndio?
Naam.
Tradition of men. Kwa hivyo tunaambiwa mambo ambayo yamepokewa sio mambo ambayo inaenda kutuokoa. Petro anahubiri hivi, waraka wa Petro wa kwanza anasema hivi, haujaokolewa na mambo ambayo umepokea. Waraka wa kwanza wa Petro 1:18.
Inasema hivi, 1:18 Petro, waraka wa kwanza wa Petro inasema hivi, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo,
Usikie? Ehe. Ndiyo. Nipe habari. Ehe. Mlikombolewa sio kwa vitu vifanyeje? Twende.
kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu.
Ehe. Watu walipokea mienendo usiofaa. Kwa hivyo leo unapofundisha Biblia, watu hawaamini Biblia kwa sababu walipokea mapokeo kwa njia ya mafundisho fulani. Walipokea mapokeo.
Kwamba unasikia jamaa naamini Mungu ni kitu chochote ambaye itakunufaisha wewe, hiyo ndio Mungu yako. Mwingine ako na imani kwamba Mungu yeye huwa ni kitu ambacho haiwezi badilishwa kwa hii dunia. Unaona vitu kama hayo, na akaipokea akapata maarifa kama hayo. Petro anaendelea kusemaje?
Inaendelea mstari wake 19.
Ehe.
Inasema hivi, bali kwa damu ya thamani,
Nini? Tumekombolewa na tumeokolewa na nini?
na damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo,
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Eh. Nini? Asante. Kwa hivyo tunakombolewa na damu ya Yesu.
Ya Yesu.
Sasa tunapiga hatua. Ni kwa nini tukombolewe na damu ya Yesu? Basi leo tunajiuliza Biblia hii ambayo watu wanaiangalia kila mahali, wanaisoma, watu wanaisisitiza kila mahali. Hii Biblia imeandikwa hadi Timotheo ni wa pili 3 kuanzia 15 pale uweze kujua Biblia imeandikwa kwa jinsi gani.
Inasema hivi,
Alafu usitoke katika hii fundisho ukisema Biblia ililetwa na mzungu. Ngoja usikie mambo. Inasemaje?
inasema inayakuwa tangu utoto ukayajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha katika, inasema hivi, ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Nipe habari. Tangu utoto. Ehe. Nini? Safi. Sasa tunaambiwa maandiko matakatifu inaweza hekimisha watu wafike wapi?
Wapate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Kabisa. Twende. Ehe.
Kila andiko, andiko, andiko yenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, mafundisho, na kwa kuwaonya watu makosa yao,
Kila nini? Kila nini? Ambaye nini? Lafaa kwa ya pili, lafaa kuonya watu kwa nini?
makosa yao, na kwa kuwaongoza, na kuwaongoza.
Ya tatu, kufanya nini? Inafaa inakuongoza. Haufai kuweka kanisa kwa namna ya ambayo haijawekwa kwa Biblia. Haufai kuweka familia yako kwa njia ambayo haijawekwa kwa Biblia. Biblia inaonyesha formula. Biblia inatoa menu, inaitwa menu kwa wale ambao wanapenda vitu vya sitima. Menu inaonyesha jinsi ambavyo unafaa uendeshe mambo yako. Endelea, inasema.
Inaendelea hivi, na kuwaadibisha katika haki,
Nipe habari. Inaonyesha kuadibisha katika Twende.
haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
Ehe. Ili mtu wa Mungu aweze kufanya matendo Asante.
Jema.
Kwa hivyo Biblia iko na tabia, inaleta tabia njema. Ndio kwa sababu unasikia kuhubiri sio lazima uende utafute ruhusa mahali. Kuhubiri, Mungu ananufaisha watu wake waweze kujua ukweli wa Mungu na waweze kuwa na matendo mema, waweze kuwa na matumaini katika dunia, kwa sababu ni siku za neema. Watu wanafaa kuwa na neema wanaposoma maandiko. Basi maandiko inaonyesha kwamba ni pumzi ya Mwenyezi Kwa hivyo watu wanafaa kumwamini Mungu.
Mungu.
Mungu hajadanganya. Tito 1, Tito 2, samahani, Tito 1 mstari wake ni wa pili.
Inasema hivi, Tito 1:2 inasema, katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu Mungu asiyeweza kusema uongo, kusema uongo,
Ehe. Ndiyo. Ehe. Nani? Asiyeweza kufanya nini? Nini? Mungu hawezi kusema uongo. Twende.
aliuahidi tangu milele, milele.
Aliahidi tangu, lakini kuna majamaa wanasema imekawia. Maliza.
Inaendelea ikisema, akalifunua neno lake kwa majira yake, neno lake, neno lake kwa majira yake katika ule ujumbe mliowekewa amana, mimi kwa amri ya Mwokozi wetu Mungu.
Ehe. Akalifunua nini? Nini? Ehe. Ehe. Eh.
Inaendelea ikisema, kwa Tito mwanangu,
Nini? Eh. Tulia. Sasa tumeonyeshwa Mungu ameweka neno lake katika ameweka neno.
ujumbe amana.
Ehe.
Inasema hivi, akalifunua neno lake kwa majira yake.
Ndiyo. Yaani Mungu ameweka neno lake katika kila majira. Hii sehemu ya mwisho kuna neno ambayo watu wanafaa kujua. Siku za mwisho zitakuwa kama siku za Nuhu. Watu wataishi wakijenga, wakinunua mashamba, wakijenga majumba makubwa makubwa, wakitengeneza mambo ambayo yanaenda kupita. Na ni sehemu ya mwisho, sehemu ambayo watu watatengeneza real estate, manyumba ambayo yanafunguliwa na sitima, manyumba ambayo yalijengwa siku za Nuhu zitajengwa siku za mwisho. Yaani mambo ambayo Mungu Yesu ametarajia watu waweze kusoma, akawaambia wasikae kama watu ambao walikuwa siku za Nuhu, wanakula na wanakunywa kama watu hawana matumaini. Ni watu ambao wanaitwa na Mungu, Mungu aweze kuokoa. Watu wanadhani mbinguni hakuna manyumba, wanadhani mbinguni, mtumishi, wanadhani mbinguni hakuna manyumba ambayo inawatosha.
Naam. Naam.
Sasa wanaona wasiende huko. Sasa leo tunaonyesha kwamba Biblia ni msingi ya imani. Biblia iliandikwa na ikuletwa na mzungu. Biblia ilitengenezwa hapa, Iliwekwa pamoja hapa Afrika, mahali panaitwa Egypt, na hiyo sehemu ambayo ya mji ambaye siku ya leo hiyo mji mpaka leo inaitwa Alexander, inaitwa the City of Alexander. Ama enda leo uangalie kwa simu Alexandria, utaiona Egypt. Mahali Biblia ilichukuliwa ikawekwa pamoja. Biblia ilishaandikwa ikawekwa pamoja, barua ya Isaya. Hapo tunaangalia waraka wa Yohana, waraka wa Yohana 12:20.
Waraka wa Yohana.
Tunaona barua ya Isaya, vitabu vyote vya Musa, vitabu vyote vya Yeremia zinawekwa. Kitabu ya Maombolezo inawekwa pamoja na Yeremia, kitabu ya Ezekieli inawekwa pamoja, vitabu vile vya manabii wadogo wadogo kama Amosi, Hosea, Habakuki wanawekwa pamoja hapa Afrika hapa. Hapa unasikia Mwafrika anaambia mwenzake, wewe hiyo Biblia inaletwa na mzungu. Mzungu gani? Wewe unajua Alexander the Great alikuwa nani? Hebu utafute, ufanye utafiti, ujue hii dunia imetawaliwa na watu wa aina gani. Sasa ikawekwa pamoja, inaitwa compilation. Biblia sio kitabu moja, ni kitabu ambayo iliandikwa katika sehemu mbalimbali ya mwaka ama miaka, historia mbalimbali ilikuwa na ujumbe yake. Yaani kila kizazi ilikuwa na ujumbe. Kwa hivyo leo wacha tusikie, kuna majamaa ambayo walitaka kumwona Yesu kwa sababu walishamjua, walimwona kwa maandiko, wakamfuatilia, wakaona ni yeye. Ni watu wa gani, mtumishi?
Naam.
Bwana Injili 12:20.
Bwana nipo. Inasema hivi, palikuwa na Wayunani
Nipo baba. Kulikuwa na Wayunani, twende.
kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokuwa kwenda kuabudu kwenye sikukuu.
Walikuwa miongoni wa wale ambao walikuwa wanaenda kuabudu sikukuu.
Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya,
Nipe. Walimwendea Filipo ambaye alikuwa ni
mtu wa Bethsaida wa Galilaya, wakamwomba akisema, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu.
wakamwambia nini? Sisi Wayunani, Greeks, wanaitwa the Greeks hawa, wanataka kumwona Hawa ni wale ambao wametoka Medio, wanaitwa Macedonia.
Naam. Yesu. Naam.
Mahali ambayo inaitwa Macedonia juu ya Afrika, sehemu ya hiyo sehemu nyingine ya maji, unavuka maji unaona Macedonia. Hawa majamaa ndio walitawala dunia kabla ya Warumi, walitawala dunia kabla ya Warumi, wanaitwa Wayunani, the Greeks.
Wayunani.
Baada Wayunani kutawala, ukakuja na serikali ya Warumi, the Romans, hawa ambao wametawala siku ya leo kutumia kanisa ambayo inaitwa kanisa ya Warumi, ama kwa Kiingereza inaitwa the Church of Rome, ama kwa ufasihi, yani kwa openness inaitwa the Church of Roman Catholic. Sawa?
Naam.
Sasa hao ndio wamefuata Wayunani kwa utawala, ambao walitawala dunia hii walikuwa wanaitwa Wayunani. Na Wayunani ukiangalia kuna wazee ambao walikuwa kwa mashule katika hii sehemu ya hii mji. Kuna wazee ambao walisikia lugha ambayo ilikuwa inasomwa, ilikuwa inaitwa the Greek language, na ilikuwa ni lugha ambayo ilikuwa inatawala, ilitawala chini ya uongozi ya Wayunani. Kwa hivyo Wayunani ni wale ambao waliongoza duniani hii. Kama leo unapoangalia watu gani wanaongoza, ni Amerika, si ndio?
Naam.
Na Amerika wanaongoza kupitia kanisa gani? Hizi mbili, Warumi, Roman Catholic na Protestant Church, si ndio?
Naam.
Wanatawala dunia hii, na utaona katika unabii jinsi wanafanya combination ya kila utawala yote ambayo imekuweko tangu Israeli kuanguka ama tangu Israeli kutawanywa na utawala wa kwanza ya mataifa. Utawala wa kwanza wa mataifa ilikuwa ni Babeli, samahani, ilikuwa ni Ashuru na Babeli, si ndio?
Naam. Naam.
Walifanya utawala pamoja, Ashuru na Babeli. Utawala wa pili ni Medians and the Persians, ama Wamedi na Wajemi.
Wamedi na Wajemi. Na Wajemi.
Unaona pale, unaona kuna jamaa alikuwa anaitwa Cyrus, mwingine alikuwa anaitwa Darius, na mwingine wakati kitabu ya Esther inaandikwa, huyo jamaa anaitwa Ahasuerus ama Artashasta mwingine, sawa?
Naam.
Kwa hivyo tunaona utawala imekuwa ikisonga baada ya utawala ingine, utawala ingine, superpower imekuwa ikisonga baada ya superpower. Sasa tumepata wakati wa Wayunani ndio Biblia iliwekwa pamoja. Na Yesu alitumia Biblia gani? Yohana 5:39. Kama hiyo ni Biblia ambayo ya leo tunaangalia, basi hiyo yenye Yesu anatambua hapo ni gani?
Inasemaje?
Inasema hivi 5:36 kitabu cha Yohana, lakini ushuhuda nilio nayo mimi ni mkubwa kuliko, inasema hivi, lakini ushuhuda nilio nayo mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana.
Ehe, ndio. Ehe, ndio. Ehe, ni kubwa kuliko ya gari hiyo.
Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo
Nini? Ehe, ndio. Nini? Kazi hizo.
zenyewe zinazozitenda.
Kwa hivyo tunataka kuangalia kazi ya Yesu zilikuwa zinaonekania wapi, ni vitabu gani? Ama ni unaona, tumeambiwa sio binadamu ambaye anafundisha Yesu ni nani. Kwa hivyo binadamu hawezi kuwa ni shuhuda wa Yesu. Kama kuna jamaa, unajua sisi ni wahubiri. Sisi wahubiri tunatajana. Kama jamaa ambaye anaitwa Nabii Owuor, anajiita nabii mkuu Owuor, Dr. Owuor, anajiita yeye ni nabii na anajiita tena yeye ni mshuhuda. Kwanza anzia 30 tumchambue. Tumchambue nani anatoa ushuhuda kamili ya Mungu.
Inasema hivi,
Binadamu anaweza ishi hizo siku zote mpaka Yesu akuje, ambaye atashuhudia Mungu ni nani, atashuhudia Mungu ako na mwana ambaye atakuja atafanya hii kazi na hii kazi na hii kazi. 30 inaanzaje?
inasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Yohana 5:30. Ehe, ndio. Ehe, nini? Twende. Ehe, ndio.
Mimi nikijishuhudia mwenyewe,
Yaani Yesu anasema akijishuhudia kitu ambacho anafanya yeye mwenyewe, twende.
ushuhuda wangu si kweli.
Yaani ushuhuda wake imekuweko tangu zamani, tangu Israeli iwekwe kama taifa. Ushuhuda wa Yesu uliwekwa ili watu waamini. Endelea, inasemaje?
Inaendelea 32, yuko mwingine anayenishuhudia,
Ehe, kuna mwingine ambaye anashuhudia Yesu.
nami najua ya kuwa ushuhuda wake anayonishuhudia ni kweli.
Nani? Ehe, ndio.
Inasema hivi, ninyi mlituma watu kwa Yohana,
Watu walitumwa kwa nani? Yohana Mbatizaji. Lakini
naye Yohana akaishuhudia kweli.
Yohana akaishuhudia ukweli.
Lakini mimi siupokee ushuhuda kwa wanadamu.
Nini? Yohana amesema, Yesu anasema sio Yohana. Unaona, Yohana ni mmojawapo wa wanadamu. Sawa?
Naam.
Mpaka leo hakuna mwenye ana shida Yohana, hakuna. Alikuwa mkuu wa watu wote, alikuwa ameinuliwa kwa ujumbe wake na kwa utumishi wake. Sawa?
Naam.
Kwa hivyo tunaonyesha Yohana Yesu anasema hapokei ushuhuda wa binadamu. Kwa mfano Yohana, kwa mfano Yeremia, kwa mfano Musa, kwa mfano nani tena?
Ezekieli.
Ezekieli, kama nabii Habakuki, kama Amosi.
Naam. Elia.
Yesu apokei ushuhuda kwa wanadamu, ya wanadamu. Endelea usikie.
Inasema hivi, mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli, yuko mwingine anayenishuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda wake anayonishuhudia ni kweli.
Ehe. Twende. Nani? Ehe. Ehe.
Ninyi mlituma watu kwa Yohana
Tunatafuta mshuhuda wa Yesu ni nani anayeshuhudia Yesu?
ukweli.
Ehe.
Inasema hivi, ninyi mlituma watu kwa Yohana, naye Yohana akaishuhudia kweli kweli, lakini mimi siupokee ushuhuda kwa wanadamu, walakini ninasema haya ili ninyi mpate kuokoka.
Na ni wa kweli. Twende. Naye Yohana akaishuhudia. Twende. Twende. Nini? Yesu anasema hayo kwa sababu anataka tufanyeje?
Kuokoka.
Twende.
Mstari wake 35 inasema hivi, yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa, nanyi mlipenda kuishangilia nuru yake kwa muda, lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana.
Nipo bana. Nani? Ehe. Ushuhuda Yesu ameshuka naye ni mkubwa kuliko wanadamu. Binadamu hawezi shuhudia Yesu.
Naam.
Ati Yesu akikuja atafanya hivi, hakuna binadamu anaweza fanya hiyo, kwa sababu Yesu ametutangulia. Sasa ushuhuda ambayo inashuhudia Yesu ni nani? Sawa?
Naam.
Endelea usikie.
Inasema hivi, yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa, nanyi mlipenda kuishangilia nuru yake kwa muda, lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zinanishuhudia.
Ndio. Ehe. Ehe. Ushuhuda Yesu ako nayo yeye. Ndio. Nini? Ehe. Kwa hivyo Baba alimpa Yesu kazi. Kwa hivyo kuna mahali hizo kazi zimeshuhudiwa, zimeandikwa mahali.
Naam.
Kwa hivyo binadamu hawezi ongea, binadamu hawezi fundisha Yesu ni nani. Basi tuangalie ni nani anaweza fundisha Yesu ni nani. Sikia.
Inaendelea ikisema, lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohana, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zinanishuhudia ya kwamba Baba amenituma.
Twende. Ndio. Kazi hizo nini? Kwa hivyo Yesu ametumwa na mwingine ambaye anaitwa, kwa hivyo anamuita Baba.
Baba
Kwa nini? Yeye amezaliwa na Baba.
na Baba.
Kwa hivyo hiyo ni fundisho tutaweka Yesu na baba yake, tutaweka.
Kwa hivyo tumeona kuna wengine wanaamini ni watatu, si ndio?
Naam.
Na Biblia inaonyesha wangapi?
Wawili.
Wawili, Baba Na Yesu ambaye ni mwana wa Baba, si ndio?
na Mwana. Naam.
Kwa hivyo tunaonyeshwa Yesu anasema anashuhudiwa na kazi ambayo anafanya ndio inamshuhudia. Na hizo kazi tunapata wapi? Kwani alikufa akafufuka kaenda nani? Endelea, inasemaje?
Inaendelea ikisema, inasema hivi, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Nipe basi. Kwa hivyo Baba haonekani kwa macho, wala umbo wa Baba haionekani.
Naam.
Kwa hivyo tutakapoendelea kusoma kujua na kuelewa ujumbe wa Baba na Mwana kwa Biblia, tutajua kwamba Yesu ndiye anafunua umbo la Baba na anafunua uso ama na sauti wa Baba, Yesu pekee. Ama Baba akiongea hapa leo tutakufa. Baba akitokelezea hapa viungo vyote zitapotea. Kwa hivyo yeye katika hali ya kuwepo, yeye haonekani kwa macho, Yesu ndiye anaonekana. Kwa hivyo ametuma mwanake, anasema tuungane na turudi katika mafundisho yake, tuweze kujua matendo ambayo Yesu alitenda yako wapi. Binadamu ndiye atufundishe juu ya maandiko ama ni nini tufundishe? Yohana alishafundisha, amesema yeye hapokei mafundisho ya binadamu. Yesu hapokei mafundisho ya binadamu. Sasa tuko kwa Baba. Je, Baba alimshuhudia? Na sisi wanadamu hatujasikia sauti yake. Tuendelee, nasikia.
Inasema hivi, inaendelea ikisema, wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamwamini yule aliyetumwa na yeye.
Ndio. Nini?
Inasema hivi, mwayachunguza maandiko, maandiko mwayachunguza maandiko, kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia.
Kwa hivyo muyachunguze na Lakini ndiyo maandiko ndio inafundisha Yesu ni nani?
Ni nani?
Sasa leo wewe unataka kusema binadamu ndiye alikufundisha. Ngoja usikie majamaa. Leo kama ni kutoa rangi ambayo uko nayo, jaribu toe. Jaribu kae chini usome Biblia. Jaribu jue Biblia inafundisha nani. Kama binadamu, kwanza tuangalie Wakorintho wa pili 4:6.
Wakorintho wa pili 4:6. Naye maandiko matakatifu yanashuhudia na kusema, kitabu cha Wakorintho wa pili 4:6 inasema hivi, Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu.
Ndiyo. Nipe bali. Ndiyo. Nipe Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili.
Hiyo ni wa pili ama wa kwanza?
Niko wa pili.
Nipe wa kwanza.
Wa kwanza inasema hivi, wa kwanza 4:6 inasema, basi ndugu, mambo hayo nimeyafanya kuwa mfano wa mimi na Apolo.
Ndiyo. Wa kwanza 4:6. Nipe bali. Hiyo mambo ambayo Paulo alikuwa anasema ameyatenda, yote matendo yenye Paulo ametenda yeye na nani?
Na Apolo kwa ajili yenu, ili kwamba kwa mfano wetu, ili kwamba kwa mfano wetu mpate kujifunza kutokupita yale yaliyoandikwa,
Twende. Ili kwamba Tupate kujifunza nini?
Kutokupita yale yaliyoandikwa, andikwa, andikwa.
Tusipite nini? Yale yaliyo yale yaliyo Kwa hivyo ikiandikwa Yesu alibatizwa kwa maji mengi, tusichukue maji kwa kikombe na tumwage kwa kichwa tuseme tumebatizwa, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo ikiandikwa, imeandikwa tuingie kwa maji, tusiruke kwa moto, si ndio?
Naam mwalimu.
Kuna wajamaa wanaruka kwa moto wanasema wamebatizwa.
Naam.
Wengine wanakanyaga moto wakiruka juu wakiwachilia, wanasema ni ubatizo. Hiyo imeandikwa. Kwa hivyo Paulo anasema ye matendo yote ametenda haiko juu ya yale ambayo yameandikwa, imewekwa chini ya maandiko yote.
Haijaandikwa.
Kwa hivyo Biblia ndiyo inafundisha mafundisho ya watu yote. Mafundisho ambayo tunafaa kuwa nayo ni inapaswa kutoka kwa maandiko. Onyo yote ambayo tunafaa kuonywa nayo inafaa kutolewa kwa maandiko. Juzi watu wanadungwa mashindano, wengine wanadungwa shindano. Unajua hizi vitu majamaa tulihubiri, watu wanadungwa mashindano ati sasa ndio corona ikikuja haiwashiki. Wenye walikataa walikuwa na wawa, si ndio?
Naam.
Kuna mapresident wenye walikuwa wanakataa waliwawa. Tunaona mapresident hapa chini, hapa kaskazini waliwawa, hapa kusini waliwawa, wengine waliwawa, walikuwa wanakataa wala wawa. Kwa nini? Kwa sababu maandiko imewacha kutumika, na maandiko inasema mwili yetu ni hekalu takatifu. Kwa hivyo wanaenda wanadunga vitu ambavyo vimetolewa kwa nguruwe, inaitwa vaksini ya COVID, inawekwa ndani ya mwili. Mambo kama hayo unafaa ujue nani, kwa nini watu wanadungwa vitu kama hiyo. Tutafundisha hapa sasa, usikose. Sisi hatufundishi ile yenye itakupapasa papasa, tunakufundisha ile ambayo maandiko imetaja, ndio sisi tuache. Kama umeshajua usikose kujua. Kwa hivyo tunaambia ujumbe malaika watatu. Kwa nini tuko hapa? Tuko hapa tuweze kufunua maandiko, uweze kuwa na matumaini ya maandiko.
Sikia Isaya anasemaje? Isaya 34:16.
34:16, kitabu cha Isaya.
Ehe.
Naye inashuhudia na kusema, inasema hivi, Isaya 34:16.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Nimefika hapo, inasema maandiko matakatifu yanashuhudia na kusema,
Ndiyo. Watu wanafaa kuwa na matumaini kwa maandiko, vitabu ya Mungu.
inasema hivi, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Ndiyo. Rudia.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
Twende.
Je, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Ehe. Kwa hivyo Mungu amesema kuna vitu vyote vimeandikwa na vinatendeka. Yote ambayo yanatendeka saa hii yameshaandikwa. Kwa hivyo leo hatujakuja kufungua crusade ya kurukaruka na kupiga kelele. Tumekuja kufungua crusade ya kufungua maandiko, sura na inaitwa sura na aya, ndio watu waweze kufuatilia wajue, si ndio?
Aya. Naam.
Kwa hivyo Mungu amesema tuweze kujua kweli zilizoko, kweli zilizoko zamani. Akasema tafuta kwa kitabu uone kama hata moja itapita. Sasa tunatembea kama watu ambao hawaoni, watu ambao hawajui matukio ambayo yanatukia siku za mwisho. Tunatembea kama watu vipofu. 15 ya Mathayo 15:14. Watu waweze kujua vipofu wako, na siku za mwisho watu wanatembea kama vipofu. Kwa nini? Hatujui ujumbe ambayo inatuhusu sisi. Idadi ya watu ambao wanajinyonga ni wengi, idadi ya watu ambao wanajiua ni wengi, idadi ya watu ambao wanageuka wanaitwa watu ambao wamekosa nyumba, homeless, ni wengi.
Naam.
Kwa nini? Wanadamu sisi tumekosa utu, hata tumekosa maarifa, tukaanza kutembea kama watu ambao wanang'ang'ania mazingira. Tunatembea kama watu ambao wanang'ang'ania mazingira. Tunatembea kwa Kiingereza tunatembea kama watu ambao wanaitwa survival for the fittest.
Naam.
Sasa Mungu anasema atakuwa na wale ambao wanamtumainia. Yesu anasema atatembea na wale ambao wanataka kutembea na yeye. Atawatafuta wale ambao wanamtafuta. Hiyo ndio ahadi ambayo ameahidi na hajadanganya. Kwa hivyo mtumishi, sikia.
Naam.
Anasemaje?
Inasema hivi.
Ehe.
Inasema akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Nini? Kwa nini?
Waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu.
Waacheni hao Mafarisayo. Ehe. Na vitani. Yeye kutangulia babake vitani, akapiga vita akamaliza. Babake kufika anapata vita imeisha. Basi Alexander the Great akawa ni yule mfalme ambaye ametabiriwa katika kitabu za Danieli, kitabu ya Danieli 7 na Danieli 8. Basi leo tumeona historia jinsi ilivyoandikwa ilitimika. Basi tujitayarishe tunapoingia katika sehemu zingine za mafundisho za unabii na za Biblia, ili uwe mtu ambaye ako na matumaini. Kitabu ambacho tunaenda kusoma ya mwisho ni kitabu ambayo ni Wakorintho kwanza moja, samahani, Wakorintho kwanza sura ya kwanza 22 hadi 24.
Wakorintho wa kwanza,
Wakorintho wa kwanza sura ni wa kwanza 22 hadi 24, na tufunge.
inasema hivi.
Ndiyo.
Wakorintho wa kwanza 1:21 na 22.
Ehe.
Maandiko matakatifu yanashuhudia na kusema, kwa maana katika hekima ya Mungu, hekima ya Mungu, kwa maana katika hekima ya Mungu dunia isipopata kumjua Mungu kwa hekima yake, Mungu alipenda kuokoa waaminio kwa upuzi wa lile neno linalohubiriwa.
Ndiyo. Ehe. Katika Twende. Ehe. Ehe. Kwa hivyo Mungu aliweka maneno tu kwa vikaratasi. Hayo maneno yanapaswa kusomwa. Tuvisome, vinakaa vya upuzi, lakini ndio yanatimika. Ukienda uangalie vile zinatimika, jinsi zitatimika, utakosa kuamini. Rudi kwa maandiko, jishawishi na maandiko, itatimia. Basi inaendelea kusemaje?
Kwa sababu Wayahudi wanataka ishara
Ehe. Sasa Wayahudi, watu wa dini, wanataka ishara.
na Wayunani
Wayunani ambao walikuwa wanatawala kabla ya Warumi. Warumi ndio walitawala, walikuwa wanatoa ushuru, walikuwa wanachukua ushuru ya taifa ya Israeli, si ndio?
Naam.
Ambao walienda wakajisalimisha wakati Wayunani walishindwa vita na uongozi ikapita ikaelekea kwa taifa ya Warumi. Basi maandiko ikawa imetimika aje? Kwa sababu Yesu alifaa kukufa chini ya uongozi ya Warumi. Kwa hivyo tunaona kwanza ni Wayahudi ambao wanataka ishara. Ujumbe umetoka huko na inaenda kwa Wayunani. Kwa nini Wayunani wanatajwa? Kwa sababu hao Ndio watashikanisha Biblia na waite Biblos. Biblos, Biblos inatokana na kitu ambayo inaitwa papyrus reed hapa Afrika. Hiyo papyrus reed, papyrus ni mfano ya mimea ambayo inamea kwa maji mengi ambayo wakina Musa na Waisraeli walivuka, inaitwa reed. Wanaita Red Sea leo, si ndio? Ndio usahau.
Naam.
Inaitwa Red Sea. Ilikuwa inaitwa Reed Sea. Sea ambayo iko na reed. Hizo mimea zinaenda zinakaushwa, zinapigwa flat, zinatengeneza vikaratasi ambavyo vinakunjwa kunjwa, zinakunjwa kunjwa. Baada ya kukunjwa kunjwa zinaitwa scroll. Na leo Wayahudi, samahani, Wayunani ambao wanaitwa Greeks wakaviita hivyo vitabu Biblos, jina ya reed. Kwa Kiingereza inaitwa reed. Sawa?
Naam.
Kwa hivyo sisi siku ya leo tuko na mibaraka kwa sababu Biblia iliunganishwa hapa hapa Egypt. Sasa wacha tuitumie na tuangalie uongozo wa Mungu kama amedanganya au hajadanganya. Kesho tutaweka filamu hapa, tutaweka vitu, tutasoma kutumia kamera na maprojekta tutaweka. Na siku hii ya leo tumetangaza misingi ya Biblia kwamba Biblia haitakosa kutimia. Na kuna mmoja ambaye alitabiriwa, ambaye ameunganisha maandiko, ambaye ni Yesu Kristo, akasema amepewa mamlaka yote, na hivyo hivyo sisi tutahubiri na hiyo mamlaka tunapofika mwisho.
Amina.
Basi tumependekeza tuombe kwa wale ambao wangependa kutuona watuone pale baada ya kumaliza, na kesho watu ambao watakuwa na maswali wakuje hapa, kuna microphones tuko nazo, kuja ulize maswali. Huwa ni mzuri ukiuliza maswali unajibiwa na maandiko. Hatutakujibu kama pastor ama evangelist ama mwalimu, tutakujibu na maandiko. Maandiko ikujibu, ikupe majibu na ikuweke sawa sawa, uelewe maandiko, haitakudanganya. Na kwa mujibu ya maandiko utakuwa na mibaraka za maandiko. Kwa huo unapenda kuomba, tufunge na tuweze kuonana mpaka kesho masaa ya saa 8 ama saa 10. Tunaomba uweze kukaribia na ufike na kalamu na karatasi. Asante.
Amina.
Tunaomba. Baba, nakushukuru kwa sababu mambo yote umeyaweza, sisi hatuwezi. Wewe ni wa kwanza na ni wa mwisho, Alfa na Omega. Tunakushukuru kwa sababu ulituma mwana wako aweze kujifananisha, aweze kushuka na achukue mwili wa binadamu ambao uko na mfanano wetu na tuweze kupata njia ya ukombozi. Mmoja kama mwenzetu aliishi katika nchi na akaishi na akashinda, basi sisi tunaweza shinda. Tunamtumikia mwanako Yesu Kristo na tunaweka matumaini kwake aweze kutukomboa na hekima itokayo mbinguni na tuweze kusimama katika njia ya kweli. Tumeomba haya kwa sababu Yesu ni mkombozi wetu na kupitia Yesu mwombezi wetu tumeomba.
Amina.